Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji wetu. Unasema katika neno lako kwamba hujaja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Baba Mtakatifu, tupe neema ya kuyajua maovu yetu na dhambi zetu, lakini tupe nguvu, e Bwana, na moyo wa unyenyekevu wa kutubu na kugeuka, Mfalme wa Wafalme. Asante kwa sababu ya kutupa neema ya kukutambua wewe jioni ya leo kama shahidi aliye mwaminifu, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, tuko tayari kusikia ushahidi wako, kuupokea na kuuamini. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Basi nikukaribishe tena leo katika siku ya sita na ya mwisho ya semina yetu na mfungo ambao Bwana alitupatia. Kabla sijakuletea neno la Mungu, ni kueleze tu kwamba nitoe shukrani zangu kwako na kwa wengine wote ambao wameshirikiana na sisi katika mfungo huu na maombi haya. Mungu awabariki sana mliopo na wale wengine kokote waliko. Nikwambie tu katika mwaka huu sasa tumebakiza semina na mfungo wetu miwili. Mfungo utakaofuata na semina itakuwa tarehe 31 mpaka tarehe 4, siku 5. Lakini semina ya mwisho na mfungo wa mwisho utakuwa tarehe 28 mwezi Novemba, ambao tutakuwa na mfungo wa siku 21 na semina ya siku 21 ya kufungia mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika ule mfungo wa siku 21 tutakuwa na watumishi watakaotuhudumia hapa na watu watakuwa wanafungulia hapa hapa baada ya mfungo ile jioni. Kwa hiyo nikusihi wewe ambaye unataka kushiriki baraka hizi, aidha uko hapa au kokote uliko na tusikia, unaweza ukatuma sadaka yako na tukambariki Bwana ikawahudumia watumishi wa Mungu hapa, kwa sababu kufunga ni neema na sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, wengine wakapata kinywaji baada ya kwamba siku nzima wamekaa mbele za Bwana, itakuwa ni baraka kwako na neema ya ajabu. Lakini pia nasikia rohoni kukukumbusha na kukuhimiza kabisa kwamba uwe mwaminifu katika matumizi ya simu ambayo Mungu amekupatia. Kuwa mwaminifu. Yaani uifanye simu yako iwe mtumishi wa Mungu, simu yako imtumikie Mungu. Haya masomo tunayofundisha tunayarusha kule kwenye YouTube. Sasa toa sadaka yako kwa Bwana, unaweka bando lako ukisikiliza, share na mtu mwingine, kwa sababu neno la Mungu limebeba uponyaji. Neno la Mungu limebeba nguvu. Huwezi kujua yule unayemtumia Mungu atamgusa kwa kiwango gani. Kwa hiyo kuwa mwaminifu na matumizi ya simu. Mungu anasema ukiwa mwaminifu kwa kidogo, yeye atakuweka kuwa mwaminifu kwa makubwa. Leo hii sisi tungesema kwamba mpaka tusubiri makamera makubwa makubwa ndio tuanze kutuma ujumbe, watu wengi neno lisingewafikia. Lakini kama Musa, Mungu alivyomuuliza Musa, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Na sisi tuna nini mkononi? Tuna simu zetu. Tunatumia simu kurekodi na tunarusha, inawafikia watu ulimwenguni kote. Mungu anapotuangalia uaminifu wetu kwa udogo huu, najua wakati upo atatuamini kwa mambo makubwa. Atatupa kamera, jumbe huu utarushwa kwenye radio, utarushwa kwenye TV, kwa sababu tumeonyesha uaminifu wake kwa madogo tulionayo. Tumeweza kuwafikia watu wengi kwa njia ya simu. Yeye atatupa makubwa, tutawafikia wengi kwa njia ya television, kwa njia ya radio, wakati utakapofika. Bwana asifiwe sana. Sasa moja kwa moja katika ujumbe wetu wa siku ya leo, utakumbuka kwamba semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema mtambue Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Mtambue Yesu kama shahidi aliye mwaminifu. Leo ni siku ya mwisho.
Na vifungu ambavyo tumekuwa tukisimamia ni kutoka kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Lakini zaidi sana mstari ule wa 5 ambao unamfunua Yesu kama shahidi mwaminifu. Lakini sura ya 19 kitabu cha Ufunuo mstari wa 10, pale ndipo kuna lengo la semina yetu, ambapo Roho Mtakatifu anatuambia pale kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Hicho ndicho kitu ambacho Roho Mtakatifu ameweka uzito kwenye semina hii, kwamba tutambue kwamba ushuhuda sio wa mchungaji, sio wa nabii, sio wa kanisa lolote, sio wa dhehebu lolote. Ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Bwana asifiwe sana. Sasa tuliangalia juzi na jana maeneo ambayo Yesu amesimama kama shahidi akitoa ushuhuda wake, akitoa ushahidi kwa habari ya mambo ya mbinguni na kuhusu baba yake. Na leo tutakwenda kwenye eneo lingine ambalo tutamuona Yesu akisimama kama shahidi akitoa ushuhuda kwa habari ya jambo hili. Na eneo hilo ni eneo la uponyaji wa mwili na roho. Kama unaandika andika, eneo ambalo leo Yesu anakwenda kutuonyesha kama shahidi mwaminifu ni eneo la uponyaji wa mwili na roho. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kama kuna kitu ambacho shetani amefanikiwa kwa sehemu kubwa tu, lakini Mungu ameamua kudili nacho. Kama kuna kitu amefanikiwa ni kuwatilia watu mashaka, kuwatilia watu ile hali ya kutokumwamini Mungu kama mponyaji wa roho na mwili. Amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Mtu atapata maradhi ya mwili, yuko radhi aende kwa mganga wa kienyeji, lakini sio kumlilia Mungu aliye hai. Mtu atapatwa maradhi ya mwili, yuko radhi kumwamini daktari, lakini sio Mungu aliye hai. Sasa sikwambii usimwamini daktari, lakini nataka nikuonyeshe tu jinsi gani shetani amecheza na mioyo yetu na hali zetu, kiasi kwamba unamwamini daktari sana kwamba anaweza kuponya au kutibu maradhi yako kuliko Mungu aliye hai. Kuliko Mungu aliye hai. Mtu yuko radhi atumie millions of money aende India kutafuta tabibu wa kuponya maradhi ya mwili wake. Sio vibaya, sio vibaya, ni sawa tu. Lakini ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba kama mtu anaweza kutumia pesa nyingi kwenda India kutafuta uponyaji wa mwili, mtu huyo huyo anashindwa kutoka nyumbani kwake kwenda kanisani kwa mtumishi wa Mungu ili akakutane na Mungu aliye hai kupata huo uponyaji. Hiyo imani hana. Hana. Anaweza kuteseka na kuhangaika akaamini vitu vingine, lakini sio Mungu aliye hai. Sasa Yesu anasimama kama shahidi mwaminifu, kama shahidi mwaminifu ili kurejesha imani kwetu sisi, kurejesha imani kwa Mungu. Tujue kwamba Mungu ni tabibu, Mungu ni mponyaji wa roho na miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kurejesha hiyo imani. Wewe unaonisikiliza hapa na mahali pengine popote, Yesu anasimama kama shahidi aliye mwaminifu kuthibitisha pasipo shaka yoyote kwamba Mungu aliye hai ni Mungu anayeponya roho na miili yetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana madaktari wana msemo wao, wanasema kwamba wao wanatibu, lakini mponyaji ni Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Kwambia sisi madaktari hatuponyi, sisi tunatibu, lakini swala la uponyaji Liko kwa Mungu aliye hai. Ndio maana kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, nikuonyeshe pale Kutoka sura ya 15, sura ya 15 na mstari ule wa 26, anasema namna hii, anasema mstari 26, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Kwa nini? Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Lakini ukiangalia kwenye Marko sura ya pili, Marko sura ya pili mstari ule wa 15 mpaka ule wa 17, anasema namna hii. Anasema hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi waliketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa wengi wakimfuata. Na waandishi na Mafarisayo walipomuona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, waliwaambia wanafunzi wake, mbona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi, bali wenye dhambi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Anaeleza hapa kwamba Yesu alikuwa amekaa anakula na watoza ushuru na wenye dhambi. Mafarisayo wakaanza kunong'ona wakiwaambia wanafunzi, mbona anakula na wenye dhambi? Yesu akawaeleza kwamba mwenye afya, mtu mzima mwenye afya hahitaji daktari, hahitaji tabibu. Lakini mgonjwa ndio anahitaji tabibu. Alafu anasema mimi sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi ili wapate kutubu. Maana yake anasema nini? Yesu anachosema, anasema kuna ugonjwa wa rohoni na kuna ugonjwa pia wa mwilini. Kuna maradhi ya rohoni na kuna maradhi ya mwilini. Sasa watu sisi tunayafahamu sana maradhi ya mwilini. Kichwa kikiuma tu unasema sijui nasikia kichwa kinauma, sijui malaria, unakwenda unafanya nini? Unatafuta dawa au unatafuta daktari, unataka kutibu maradhi yale kwa sababu unajua dalili. Mwili haujakaa sawa tu, unasema leo sijisikii vizuri, tumbo langu halijisikii vizuri, kwa sababu umepata dalili, unaanza kutafuta tiba, unaanza kutafuta tiba. Lakini watu hatujui dalili za maradhi ya moyo, ya roho zetu. Kama kuna magonjwa ya mwili, yapo magonjwa ya roho. Na magonjwa haya yote mwisho wake yasipokuwa treated well, yasiposhughulikiwa, yanaleta mauti. Magonjwa katika roho yasiposhughulikiwa yanaleta mauti. Na magonjwa katika mwili yasiposhughulikiwa mwisho wake ni kifo. Mwisho wake ni kifo. Sasa unaweza ukawa mgonjwa wa rohoni alafu usijijue kwamba wewe ni mgonjwa wa rohoni. Unaweza ukawa mgonjwa wa mwilini usijijue kwamba wewe ni mgonjwa wa mwilini. Na especially sisi wa Afrika, wenzetu wana tabia ya kwenda kufanya check up, hata kwamba akijiona kwamba ni mzima, lakini anasema ngoja niende check up niangalie. Lakini Waafrika wanaogopa hata check up. Wanasema kwa nini niende nikalikokonoe li ugonjwa huko, kama limejitulia li ugonjwa likae hivyo hivyo, likae hivyo hivyo, hataki kwenda check up. Kuna mama mmoja alimpeleka mtoto wake hospitali Nairobi. Mtoto ndio anaumwa hoi kabisa, mama ni mzima. Mama alipofika kule akasema ngoja na mimi nifanye check up. Alipofanya check up akaonekana yeye ni mgonjwa zaidi kuliko mgonjwa aliyopelekwa. Yeye akalazwa na alivyorudi amerudi maiti. Alafu mgonjwa akapona. Kwa sababu hiyo Watu wanaogopa kufanya check up, lakini mimi nataka nikwambie namna hii. Hiyo ni kibinadamu. Kwa Yesu we peleka akufanyie check up. Akikufanyia check up hakuna kufa. Anakufanyia check up, unamwambia Yesu fanya check up uone kama kuna kiburi ndani yangu. Fanya check up uone kama kuna maradhi yoyote ya majivuno ndani yangu. Fanya check up. Akifanya check up, anaachilia na tiba saa hiyo hiyo. Unatoka sio mfu, unatoka ukiwa mzima. Glory be to God. Lakini unaweza ukashangaa kwa sababu maradhi ya roho yana connection sana na maradhi ya mwili. Kama unabisha, we angalia, uko vizuri kabisa, alafu mtu akakukorofisha ukakasirika, siku nzima umenuna, siku nzima umenuna, husemeshani na mtu. Yale ni maradhi ya roho, ni dalili kwamba roho yako imeingiliwa na maradhi. Sasa kama uko rohoni vizuri, utamtafuta tabibu anaitwa Yesu Kristo na kumwambia nasikia dalili za kwamba roho yangu ina maumivu. Lakini usipokwenda kwa tabibu utashangaa ile hali yako ya kusononeka, hali yako ya kukasirika, hali yako ya kununa inapeleka maradhi mpaka kwenye mwili, mpaka kwenye mwili. Unashangaa huku ndani mifumo inaanza kuharibika, alafu unaanza kupata constipation, choo hakitoki vizuri. Kwa nini? Maradhi yalianzia rohoni, yakawa connected na wapi? Na kwenye mwili. Sasa shida ni nini? Shida ni kwa sababu huyu mtu hajatambua signal, hajatambua dalili za maradhi yale ya rohoni, hajatambua. Lakini kama angetambua, angeweza kwenda kwa Yesu Kristo kama tabibu na kumwambia kwamba Bwana, hebu angalia huku rohoni kwangu naona kuna hasira ambayo nikiachilia hii itaniletea pressure na shinikizo la damu. Naona kuna hali ya kukosa furaha ambayo imeingia ndani yangu, ikiendelea tu hii mwili wangu wote unaweza ukaparalyze. Kwa hiyo ninaomba tiba, ninaomba tiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Yesu hapa anasimama kama shahidi mwaminifu kuthibitisha kwamba Baba ni mponyaji wa roho na mwili. Umeona? Sasa watu kwa nini hawaendi kwa Yesu? Kwa sababu ya kutaka uponyaji wa roho zao. Ni kwa sababu hawana imani, hawana imani. Hawana imani na ushuhuda wa Yesu Kristo kwamba Mungu anaponya maradhi ya roho. Na hata wakipata yale maradhi ya mwili bado hawaji kwa Yesu, wanakwenda kwa wanadamu, wengine kwa madaktari wa kawaida, wengine kwa waganga wa kienyeji wakitaka tiba. Lakini jioni ya leo niko hapa kuthibitisha ushuhuda wa Yesu Kristo pasipo shaka yoyote kwamba Baba anaponya maradhi ya roho na mwili. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Marko sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza mpaka wa 12. Unajua, unaweza hapo ulipo ukawa una maradhi ya roho lakini mwili wako ni mzima. Na unaweza ukawa una maradhi ya mwili lakini roho yako ikawa ina uzima. Lakini unaweza ukawa una maradhi ya mwili na maradhi ya roho. Yesu anawaambia wale watu, sikuja kuwaita wenye haki, nimekusomea pale, bali wenye dhambi wapate kutubu. Manake mwenye haki ni mtu ambaye rohoni yuko salama. Mwenye dhambi ni mtu ambaye rohoni hayuko salama, ana maradhi. Sasa hawa watu wa Mafarisayo wana maradhi ya roho, lakini hawajijui kwamba wana maradhi ya roho, wanafikiri wao ni wenye haki. Umeona? Hawajijui kwamba wana maradhi ya roho, wanaumwa lakini hawajijui. Yesu anawaambia, mimi sikuja kuwaita aliye na afya hahitaji tabibu. Mimi sikuja kuwaita wenye haki, wale ambao wako rohoni vizuri. Mimi nimekuja kuwaita wenye dhambi, wale ambao wana maradhi ya rohoni, ili wapate kuwa wenye haki, ili wapate afya ya rohoni.
Unaweza ukawa kahaba ukafikiri wewe uko salama, wewe una maradhi ya roho. Unaweza ukawa mbinafsi ukafikiri uko salama, wewe una maradhi ya roho. Unaweza ukawa mchoyo ukafikiri uko salama, wewe una maradhi ya roho. Unaweza ukawa una wivu ukafikiri uko salama, wewe una maradhi ya roho. Unaweza ukawa una chuki ukafikiri uko salama, wewe una maradhi ya roho. Unaweza ukafikiri hasira ni kitu cha kawaida, hayo ni maradhi ya roho ambayo yanamuhitaji tabibu, na Mungu aliye hai anaweza kuponya maradhi ya roho na maradhi ya mwili. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia kwenye Marko sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 12 anasema namna hii: akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema anao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, sikia maneno hayo, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya Wayahudi waliokuwako huko wameketi wakafikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuona kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona Yesu alikuwa kwenye nyumba fulani anazungumza neno lake, Biblia inasema. Na waliposikia kwamba yuko pale anazungumza neno na watu, unajua watu wakawa wana rafiki yao ambao ni mgonjwa, wakapata imani kwamba Yesu anaweza kumponya. Wakambeba kwenye lile godoro wakiwa watu wanne kama machela namna hii. Walipofika wakakuta umati wa watu kiasi kwamba isiwepo njia ya kumfikia Yesu mahali alipo. Unajua imani yao, wakasema sasa tunafanyaje hapa? Tunachotaka mgonjwa wetu akutane na Yesu Kristo. Unajua wakapanda juu ya dari, wakabomoa lile dari, sehemu ambapo Yesu alikuwepo, wakamshusha yule mgonjwa namna hii mpaka pale Yesu alipokuwepo. Unajua Yesu anaendelea kusema neno tu, alipotazama namna hii akaona hawa watu wana imani sana. Biblia inasema alipoiona imani yao, alipoiona imani yao akatamka vitu vya ajabu sana. Akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Nikawa najiuliza, huyu mtu anahitaji uponyaji wa mwili. Biblia inasema amepooza. Yesu anasemaje kwamba umesamehewa dhambi zako? Mimi sihitaji mambo yoyote ya rohoni, Nachohitaji ni uponyaji wa mwili wangu, uponyaji wa mwili wangu. Wewe unaniambia swala la dhambi hii inakuwa kuwaje hii? Inakuwa kuwaje? Nahitaji kuponywa mwili wangu, nahitaji kuponywa. Unajua Biblia inasema ushuhuda Wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu Kristo umebeba roho ya uponyaji wa roho na mwili. Ushuhuda wa Yesu umebeba nguvu ya uponyaji ya rohoni na mwilini. Shetani anaweza kuponya mwili, lakini hawezi kuponya roho hata siku moja. Ndio maana unaweza ukaenda kwa shetani akaponya mwili wako, hakuna shida, hakuna tatizo, hakuna shida, lakini hawezi kuponya roho yako. Lakini ushuhuda wa Yesu Kristo umebeba uponyaji wa roho na mwili. Ndio maana unaweza ukaenda mahali watu wanahubiri, wanahubiri, lakini wakakupa uponyaji wa mwili, lakini wasikwambie habari za uponyaji wa roho yako. Mahali popote ambapo unapewa uponyaji wa mwili na hakuna msisitizo wa uponyaji wa roho yako, tafakari mara mbili mbili, kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo haubebi tu uponyaji wa mwili, unabeba uponyaji wa roho na unabeba uponyaji wa mwili. Glory be to God. Ndio maana shetani ameweza kuiga vyote, umeona, ikiwapo uponyaji wa mwili, lakini ameshindwa kuiga uponyaji wa roho. Ndio maana Yesu anamwambia huyu mtu aliyepooza, anamwambia mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Kitu ambacho shetani hana. Unaweza ukaja akakuponya ponya tu huo mwili, lakini hana uwezo wa kuponya roho yako. Glory be to God. Kwa hiyo anasema mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wale watu waliokaa pale na Mafarisayo wakaanza kunong'ona nong'ona, wakaanza kunong'ona nong'ona, kwani huyu ni nani mpaka aseme kwamba amesamehewa dhambi zake? Yeye anaweza kumsamehe dhambi huyu? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Mungu peke yake. Walikuwa hawajajua kwamba Yesu amebeba ushuhuda wa Mungu aliye hai. Walikuwa hawajajua kwamba Yesu ni shahidi aliye mwaminifu. Ushahidi wake hauna shaka yoyote. Manake amekuja kumthibitisha baba yake kwamba anaponya roho na anaponya mwili, na yeye yuko pale kuthibitisha pasipo shaka yoyote. Glory be to God. Unajua, aliposikia wananungunika nungunika huko rohoni, akawaambia, mbona mnawaza hivyo mioyoni mwenu? Anawaambia kilicho chepesi kwenu ni kipi? Kumwambia huyu mtu umesamehewa dhambi zako, au kumwambia huyu mtu jitwike godoro lako uende? Kipi kwenu ni chepesi? Unajua, hao watu walikuwa wanaamini kwamba magonjwa yote ya mwili yanatokana na dhambi, yanatokana na dhambi. Kwa hiyo mtu hawezi kupona ugonjwa wa mwili isipokuwa tatizo lake la dhambi limeshughulikiwa. Na hakuna mtu anayeweza kushughulikia tatizo la dhambi isipokuwa Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Ndio maana huyu mtu amekaa pale miaka 38 hana msaada, hana msaada. Kwa sababu wanaamini hiyo connection kati ya dhambi na maradhi, dhambi na maradhi. Na ni kweli wakati mwingine ipo. Sio kila ugonjwa ni kwa sababu ya dhambi, lakini kuna dhambi ambazo zinatoa mwanya kwenye magonjwa kwenye mwili. Kama unabisha wewe kuwa mtu wa kukasirika kasirika kila siku, pressure itakuwa jirani yako, itakukaribia siku sio nyingi. Kwa sababu kitu kidogo umenuna, kitu kidogo umekasirika. Yaani nataka nikwambie hivi, pressure itakukaribia. Kuna uhusiano kati ya maradhi ya moyo na maradhi ya mwili. Kwa hiyo hao watu kwa sehemu walikuwa sahihi, lakini kile kitu ambacho walikuwa hawajui ni uwezo wa Yesu wa kuponya maradhi ya moyo. Glory be to God. Ndio maana Biblia inasema wana amani nyingi wale waipendao sheria ya Bwana, wana amani ya kutosha, unajua, wala hakuna la kuwakwaza. Manake ukitokea mkwazo, anakwenda anamwambia ndugu yangu umenikwaza, ili apate kupona roho yake. 1, 2, 3, 4, amemaliza. Bwana asifiwe sana. Hana kuweka kitu rohoni, hana kuweka kitu rohoni. Na shetani ni mjinga kweli, anakubebesha vitu kwenye roho, anakubebesha vitu kwenye roho, matokeo yake roho inaugua. Roho ikiugua, mwili hauwezi kwenda. Mwili usipokwenda, hata kumtumikia Mungu vizuri huwezi. Ndio maana Mungu alipotengeneza mwili ameuwekea system, kinga zile za mwili, kinga vijidudu vya malaria vikiingia tu, kuna kinga za mwili zinapigana kule pa, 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 kuhakikisha kwamba kuna usalama. Ndio maana tunashauriwa kufanya mazoezi ili kuziboost kinga za mwili. Tunashauriwa kula balanced diet, mboga mboga na nini na nini, kuboost kinga za mwili, matunda matunda. Kwenye ulimwengu wa roho ndivyo hivyo hivyo. Kama roho yako haina kinga za roho, haina kinga za roho, husomi neno la Mungu, hutafakari neno la Mungu, hauimbi zaburi, hauimbi nyimbo za kumtukuza Mungu, roho yako inakosa kinga. Ukiguswa kidogo tu tayari ushakunja uso namna hiyo, utafikiri mzee wa miaka 20. Ukiguswa kidogo tu tayari ushakaa namna hiyo. Sasa wewe kinga zako rohoni ziko wapi? Una udhaifu wa kinga rohoni, na ukishakuwa na udhaifu wa kinga rohoni maana yake nini? Wewe tutakuzika siku sio nyingi, utaacha huo wokovu siku sio nyingi, utamtoa Yesu huko rohoni siku sio nyingi, kwa sababu huna kinga. Kama vitu vidogo vidogo tu tayari ushanuna, vitu vidogo tayari ushatukana matusi, vitu vidogo vidogo tayari ushalipuka. Kinga zako wewe rohoni ziko wapi? Kama mwili ulivyokuwa una kinga, kwa sababu tunakula matunda, tunafanya mazoezi namna hii, tuchochee kinga za mwili. Oh, mtu wa Mungu, chochea kinga za rohoni kwa kuja kwenye semina kama ya namna hii. Chochea kinga za rohoni kwa kutafakari neno la Mungu. Chochea kinga za rohoni kwa kufunga mifungo namna hii kila wiki, kila mwezi. Oh, chochea kinga za rohoni. Unajua mtu anaweza akaja akakuletea kaumbea kidogo, kinga za rohoni zitasema hakuna, hakuna, hakuna. Unataka kuniharibu, unataka kuniharibu. Anakuletea kaumbea namna hii, kinga zinashambulia, zinasema hapana, hapana. Roho yako inaharibika, roho yako inaharibika, unabaki salama. Glory be to God. Lakini kama kinga hazipo, unasema ehe, shoga yangu niambie, virus yanaingia namna hii tu, anakwambia ehe, ongeza lingine, virus yanaingia. Ukitoka pale moyo umeharibika namna hii. Kumbe yule ndio ananisemaga hivi, kumbe yule ndio ananiambia hivi. Moyo ushaingia na ugonjwa, unajua unaanza kulipuka. Baada ya muda kiroho tumekizika, wewe sio mtu wa Yesu tena, nakwambia sio mtu wa Yesu tena. Oh, ushuhuda wa Yesu Kristo ni roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu umebeba uponyaji wa roho na umebeba uponyaji wa mwili. Ndio maana anamwambia mwanangu, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako. Wale walipoanza kuguna guna, akawaambia niambieni, chepesi ni kipi? Kumwambia kwamba umesamehewa dhambi zako au kumwambia jitwike godoro lako uende zako? Wao kwao kujitwika godoro ilikuwa ni kitu kizito, kwa sababu huwezi kumwambia mtu ajitwike godoro kama hujashughulikia dhambi. Yesu akawaambia, ili mpate kujua kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi, anayo amri ya kuponya maradhi ya roho. Oh, akamwambia jitwike godoro lako uende zako. Yule mtu akainuka, akasimama namna hii, akatoka mbele yao namna hii. Ndipo unajua Yesu akawa anashuhudia kwamba yuko pale kama shahidi mwaminifu kushuhudia kwamba Baba anaponya maradhi ya roho na maradhi ya mwili. Nataka nikwambie, hata kama wewe ni kahaba, ushuhuda wa Yesu Kristo umebeba uponyaji wa kuondoa ukahaba wako. Hata kama wewe una kiburi, ushuhuda wa Yesu Kristo umebeba uponyaji wa kuponya maradhi ya kiburi. Hata kama wewe umepooza mahali ulipo, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Uponyaji wa mwili unaweza kuupata mahali popote, lakini uponyaji wa roho huwezi kuupata kwa mtu awaye yoyote. Ndio maana nataka nikwambie, swala sio tu kupona mwili. Ukiwa na maradhi ya mwili, tafuta kwanza pia na uponyaji wa rohoni. Glory be to God. Unaweza ukawa una maradhi ya rohoni na ukafikiri uko salama kabisa. Yesu amekuja kushuhudia kwamba Baba anaponya roho, Baba anaponya na mwili. Kwa nini unakaa na maradhi ya rohoni? Ni mzee wa kanisa lakini una maradhi ya rohoni. Ni mchungaji unahubiri, una maradhi ya rohoni. Oh, ni mwanakwaya una maradhi ya rohoni. Chuki ni maradhi yatakayoua roho yako. Uongo ni maradhi yatakayoua roho yako. Usengenyaji ni maradhi yanayoua roho yako. Wizi ni maradhi Yanayoangamiza roho yako, yanayoangamiza roho yako. Anasema ili mpate kujua mwana wa Adamu ni tabibu anayeponya roho na anaponya mwili. Glory be to God. Anamwambia jitwike godoro lako uende zako, kitu ambacho shetani hawezi. Shetani hawezi. Anachoweza kuwadanganya watu ni kwamba tu atakuja ataponya ponya huo mwili, lakini hawezi kushughulika na maradhi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukatishwa. Shetani ana watumishi wengi tu, wengi tu hivi sasa ambao wanaponya ponya mwili na unawaona kabisa hawashughuliki na uponyaji wa rohoni, hawashughuliki. Hapo mahali kimbia, hapo mahali kimbia. Yesu ana connect uponyaji wa mwili na uponyaji wa roho, kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo umebeba uponyaji wa roho na mwili. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni rahisi sana unajua mtu kusema Mungu anaponya, Mungu anaponya, lakini sio kumwamini kwamba kweli anaponya. Ni rahisi sana unajua kusema jambo hilo, lakini inapofika swala la kumtumaini si kitu chepesi, si kitu chepesi. Lakini habari njema ni kwamba ushuhuda wa Yesu Kristo umefungamanisha vitu hivyo vyote viwili ambavyo shetani hawezi. Shetani amewarubuni watu wengi sana kwa kuponya ponya mwili, sijui nini, bandia bandia hiyo hiyo, alafu anaacha roho zao zikiwa na ugonjwa. Yesu anasema mimi nimekuja kushughulikia vyote viwili, roho na mwili. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia Yohana hiyo sura ya 5 mstari wa 14 pale, Yohana, kitabu cha Yohana mstari wa sura ya 5 mstari wa 14, Yesu alimponya mtu mmoja pale. Yohana sura ya 5 mstari ule wa 14, alimponya mtu mmoja pale. Alafu yule mtu wala hakujua kwamba aliponywa na Yesu Kristo. Akawa anazunguka zunguka tu. Ule ulikuwa ni uponyaji wa mwili, anazunguka zunguka tu. Akakutana tena na Yesu. Akakutana tena na Yesu. Yesu akamwambia angalia, usije. Hebu tuangalie mstari wa 14 anasema nini pale? Mstari wa 14 sura ile ya 5 anasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maradhi haya ya mwili yanasababishwa, tunaweza tukasema moja, na dhambi. Dhambi ni kama mlango, lakini kuna mapepo ambayo yanahusika moja kwa moja na maradhi ya mwili. Kwa mfano ukiangalia kwenye Luka sura ya 18, sura ya 13 mstari wa 11 kuendelea, anasema kuna mwanamke pale aliyekuwa na pepo la udhaifu. Lile pepo lilimpinda mgongo namna hii, akawa kama na kibiongo mwanamke kwa muda wa miaka 38. Soma tu vizuri pale. Hawezi kuhudumia familia yake, hawezi unajua kufanya chochote. Pepo limempinda namna hii, mwili unaonekana ni mdhaifu. Miaka 28, 18, kwa miaka 18, pepo amempinda. Kwa hiyo ulikuwa ni udhaifu wa mwili, lakini uliosababishwa na pepo. Ndio maana unaweza ukaona wakati mwingine hata mtu ana kansa, lakini ni pepo la kansa limepeleka pale kansa ya koo. Mtu anaweza kuwa na presha ya macho, kuna lipepo la upofu limepeleka pale presha ya macho. Mtu anaweza akawa na maradhi labda ya tumbo, kwenye kizazi, kuna lipepo au lijini limekaa pale, kila ujauzito likija linanyonya hiyo mimba, linaondoa namna hii, lipepo limekaa pale. Kwa hiyo kuna maradhi ya mwili ambayo mapepo na majini yanahusika. Kwa hiyo mtu kila siku anaumwa, mtu anaumwa, akienda kwa daktari anapimwa vipimo vyote na wanamwambia we ni mzima, hakuna kitu. Lakini mtu bado analia, mtu bado analalamika, mtu bado analalamika.
Ukienda kwa waganga wa kienyeji na nini, watachukua pepo mkubwa zaidi, atakaa pale, atawatuliza wale wadogo, alafu unaonekana kama mzima mzima, lakini kimsingi hakuna. Wamekuwekea uzito zaidi, wamekuwekea uzito zaidi. Wanatuliza tuliza tu, lakini hawawezi kuponya hii. Ndio maana Yesu alipokutana naye akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Lile pepo la udhaifu likamwachia, likamwachia, mwili ukapata kupona. Lakini kuna sehemu nyingine ukiangalia kwenye Marko sura ile ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 29, unamuona kuna mzee alikuja akamwambia Yesu, nimemleta mwanangu ana pepo wa ububu. Ububu na kifafa ndani yake, kila wakati anambwaga yule mtoto kwenye moto namna hii, anahangaika. Nimemleta kwa wanafunzi wako wameshindwa. Kwa nini alikuwa bubu? Mdomo ulikuwa hauongei, hausemi, kwa sababu pepo la ububu limefunga, limefunga. Lakini Yesu akafanya nini? Akampiga yule pepo wa ububu, mdomo ukafunguka, akaanza kunena. Wakastaajabu, wakastaajabu. Kwa hiyo unaona anashughulika Yesu na uponyaji wa roho na uponyaji wa mwili. Kuna maradhi nataka nikueleze tena, unaweza hospitali ukapimwa vipimo vyote. Kuna mtu namfahamu alipima hapa, akaenda Nairobi, akaenda mpaka India, lakini anaambiwa hakuna kitu, hakuna kitu. Ametumia pesa hizo zote, lakini kwa neema ya Mungu alikuja tukamwombea na Mungu alimfungua. Unajua mpaka kesho huwa anatumaga sadaka yake, ambia Father Undole, sadaka yangu hiyo Bwana, sadaka yangu. Naambia jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Imagine pesa alizotumia gharama ile kwenda India, kukaa kule, kwenda Nairobi, hizo pesa zote hivi angetuletea hapa tukafanyia kazi ya Mungu, si tungekuwa mbali sana wandugu, si ni kweli? Tungekuwa mbali sana, tungekuwa tayari hapa na makamera, hatuchukulii mahubiri kwenye visimsimi, tungekuwa tayari, tungekuwa tuna music system nzuri. Lakini hebu angalia shetani alivyo mjinga. Pesa hizo zote zimekwenda India, kule amekaa hoteli, amekaa Nairobi, vipimo hayo yote, shetani kapoteza hiyo pesa. Lakini nikamwambia dada yangu, sasa uone uelewe Mungu anasema na wewe kwamba tatizo hili ni la kiroho. Unajua tulipokaa namna hii tukamwombea, mapepo yalimbwaga, mapepo yalimbwaga, mapepo akawa anakuja sasa anahudhuria kama kliniki, unajua mpaka kesho akapata na ujauzito, akazaa na mtoto, akasema Father, nimemleta mtoto huyu hapa. Nikamwambia jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anakumbuka na shukrani yake ni mbele za Mungu. Glory be to God. Lakini ninachosikitika tu ni ile pesa ambayo ilitumika kule, ingeletwa kwenye ufalme wa Mungu, mambo yangekuwa mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua wakati mwingine tukiwaambia hata watu wachangie kwenye kazi ya Mungu hawataki. Lakini hebu angalia ni ugonjwa kama hili limekupeleka mpaka India na pesa umetoa. Limekupeleka mpaka Nairobi na pesa umetoa. Kwa nini kwenye mambo ya Mungu tunakuwa wazito sana, wazito sana? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu anamwambia huyu mtu hapa kwenye Yohana 15:14, anamwambia angalia, usitende dhambi yasije yakakupata makubwa kuliko haya, kwa sababu kuna connection kati ya uzima na utakatifu. Kuna connection kati ya dhambi na maradhi. Unaweza ukatolewa hilo pepo bubu, umeona, ukatoka ukaenda kujichanganya kwenye ulevi, ukaenda kujichanganya kwenye uzinifu. Biblia inasema yale mapepo yakija yakiangalia, yanakwenda kuita wenzao wengine saba, wanaingia tena. Hali yako ya sasa itakuwa mbaya kuliko iliyopita. Ndio maana uponyaji wa mwili unatunzwa kwa jinsi ya rohoni. Glory be to God. Mungu akikuponya kwa jinsi ya mwili, hakikisha amekuponya pia na rohoni, ili uweze kupata uwezo wa rohoni wa kutunza uponyaji wa mwili. Glory be to God. Shetani akikuponya mwili hana uwezo wa kukuponya roho. Kwa hiyo hakuna uwezo wa kulinda na kutunza uponyaji wa mwilini. Lakini Yesu anashuhudia Pasipo shaka yoyote kwamba baba yake anaponya mwili na anaponya roho, ili uwe na uwezo wa kutunza uponyaji wa mwili kwa jinsi ya rohoni. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Glory be to God. Kwa nini unakaa na dhambi zako wakati yuko daktari anayeweza kuondoa maradhi ya dhambi? Kwa nini unateseka na hayo maradhi ambayo yanafika mahali mpaka yanaharibu mwili wako? Ponya, nenda kwa tabibu anayeweza kuponya maradhi ya roho yako. Unawaza tu, mume wangu kachelewa kurudi, mume wangu pressure, pressure, rohoni kwa pressure, lip, mwisho na mwili wote umenyauka. Yeah. Wewe mwambie Yesu, naona kuna dalili za ugonjwa unataka kunivamia rohoni mwangu. Mume wangu mpaka sasa hivi hajarudi, lakini najua wewe unamjua kule aliko. Oh, nipe kinga za rohoni kwa damu ya Yesu Kristo. Lile roho linalotaka kunivamia la kuniletea ugonjwa wa rohoni, oh, limeshindwa katika jina la Yesu. Utashangaa unavyokuwa jasiri rohoni. Unajua hata mumeo akija utamkaribisha vizuri. Kwa nini? Kwa sababu rohoni uko salama, rohoni uko salama. Umekutana na tabibu wa ajabu anayeweza kuponya roho yako. Lakini mimi nakwambia utaua, yani ukianza hayo pressure, tutakuzika na mmeo ataoa mke mwingine soon. Mimi nakwambia unaondoka leo, kesho unaleta mwingine. Kwa nini? Kwa nini uruhusu hayo maradhi? Kwa nini? Yuko tabibu anayeweza kuponya maradhi ya roho. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake nje. Imbeni, imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Haleluya, haleluya. Rehema zake ni dawa. Mimi nakwambia kuna ugonjwa huko rohoni, tafuta rehema za Mungu aliye hai. Mwambie, nimemwazia mme wangu vibaya, naomba rehema zako. Nimemwazia mke wangu vibaya, naomba rehema zako, kwa sababu rehema zako ni dawa njema. Nimemwazia mchungaji wangu vibaya, oh, naomba rehema zako. Nimemwazia Mkristo wangu vibaya, tibu maradhi ya moyo wangu, kwa sababu rehema zako ni dawa iliyo njema. Ukikosa rehema, umekosa dawa kutoka kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Mtambue Yesu Kristo kama shahidi aliye mwaminifu, anashuhudia ya kwamba Baba anaponya maradhi ya roho na mwili. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu tunakuhimidi. Nitoke hapo namaliza, niende jambo la mwisho. Jambo la mwisho ambalo Yesu anasimama kama shahidi mwaminifu. Na hilo jambo ni namna ya kuingia mbinguni. Namna ya kuingia mbinguni. Kuna mgogoro mkubwa na kuna sintofahamu kubwa. Kila mtu anasema cha kwake katika namna ya kuingia mbinguni. Wengine wanafikiri dini zao ndiyo njia ya kuwapeleka mbinguni. Wengine wanafikiri wakiwa na vyeo kanisani, akiwa mzee wa kanisa, mchungaji, basi hiyo nafasi ndio itampeleka mbinguni. Yesu anakuja na kushuhudia pasipo shaka yoyote. Analeta ushahidi kwamba dini yako sio njia. Cheo ulicho nacho huko kanisani sio njia ya kukupeleka kwa Baba kuingia mbinguni. Hakuna. Sadaka unazotoa sio njia, ni za muhimu lakini sio njia. Huwezi kumuonga Mungu sadaka ndio akuingize mbinguni, haiwezekani. Yesu anasimama kama shahidi mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama shahidi mwaminifu kuwaeleza watu nini cha kufanya ili waingie mbinguni. Anakutana na Nikodem kwenye ile Yohana sura ile ya 3.
Kwenye ile Yohana sura ile ya 3, Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza kuendelea pale, nitagusa michache michache kidogo tunavyokwenda namna hiyo. Pale kwenye sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza, Yesu anamuona Nikodemo, ambaye huyu alikuwa ni mwalimu wa Torati, anafundisha sheria, ni mwalimu mbobezi kabisa. Lakini akatoka siku hiyo usiku akamfuata Yesu, akamwambia, Mwalimu, tunajua wewe umetoka kwa Mungu na unafundisha mambo yaliyo kweli, kwa sababu mtu ambaye hakutoka kwa Mungu hawezi kufanya mambo kama unaoyafanya wewe. Yesu alipomsikiliza namna hii, mstari wa 3 anamwambia amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu anathibitisha pasipo shaka kwamba Nikodemo, umetafuta siku nyingi kuingia katika ufalme wa Mungu, lakini umeshindwa kupata hakika. Ndio maana hata wengine walikuwa wanamuuliza, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Nifanye nini nipate kuingia mbinguni? Ni swali ambalo wanadamu wote tunalo. Kila mtu anataka kupata uhakika, afanyeje ili aweze kuingia mbinguni? Afanye nini? Sikia nikwambie, achana na mambo ya dini yako, achana na mambo ya mtu mwingine yote. Fuata ushahidi wa Yesu Kristo ambaye yeye ni shahidi mwaminifu. Anasema mtu hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Kigezo cha kukufanya uingie mbinguni ni wewe kuzaliwa mara ya pili. Sio kuwa na dini, sio kuwa na cheo, sio ni kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo akaonyesha kutokuelewa ule mstari wa 4. Anasema maana yake nini? Mtu awezaje kuzaliwa mara ya pili? Ina maana mtu ataingia tumboni mwa mama yake akiwa mzee alafu atoke tena? Ndio maana Biblia sehemu nyingine nasema mtu wa mwilini hawezi kuelewa mambo ya rohoni. Unataka kuelewa mambo ya rohoni, lazima uingie rohoni. Utaingiaje rohoni? Lazima umwamini Mungu aliye hai. Nikodemo anafundisha Biblia kila leo, lakini hajui mambo haya, hajui mambo haya, hajui mambo ya rohoni. Mstari wa 5, Yesu akamwambia kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa roho na kwa maji. Ni kuzaliwa kwa roho na kwa maji. Mstari wa 6 anamtofautishia kati ya mwili na roho. Anamwambia kuzaliwa kwa mwili hakuna nafasi ya kukufanya uingie mbinguni. Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mwili wako utaelewa mambo ya hapa duniani tu, hauna nafasi ya kuelewa mambo ya mbinguni. Unataka kuelewa mambo ya mbinguni, lazima roho yako imkubali Mungu aliye hai. Ndio maana wakati anawauliza kina Petro na wenzake kwamba hivi ninyi mnanisema mimi ni nani? Kila mtu ana mbwela mbwela tu, ana mbwela mbwela. Petro akasema nini? Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia damu na nyama havikukufunulia hii. Manake uwezo wa mwili wako, hii mwili wako hauna nafasi ya kukufanya uelewe hii. Ni Baba wa mbinguni amekupa ufahamu wa rohoni mpaka ukaelewa mambo haya. Ndio maana anamwambia Nikodemo, Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Huwezi ukayafahamu mambo ya mbinguni kwa jinsi ya mwilini, utayafahamu mambo ya mbinguni kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana anamwambia ni lazima mtu azaliwe mara ya pili, roho yake lazima imkubali Mungu aliye hai. Inawezekana huko kanisani siku nyingi huelewi mambo ya Mungu, tatizo hulijui. Nataka nikwambie jioni hii peupe pe kwamba tatizo roho yako haijazaliwa mara ya pili. Ni mchungaji lakini roho yako haijazaliwa mara ya pili. Ni mzee wa kanisa, roho yako haijazaliwa mara ya pili. Ni muumini wa kawaida, roho yako haijazaliwa mara ya pili. Maana yake hujaokoka. Kwa lugha nyepesi, hujaokoka. Kuokoka maana yake sio kwenda kanisani. Kuokoka maana yake sio tu kuwa kwenye kanisa la watu wa kiroho. Unaweza kuwa kwenye kanisa la watu wa kiroho lakini ukawa hujaokoka. Ukawa hujaokoka. Mhubiri fulani alisema Yesu hana wajukuu.
Yesu hana wajukuu. Alisema mhubiri fulani kwamba eti mimi nimeokoka, mtoto wangu adandie wokovu wa kwangu mimi, kwamba kwa sababu baba yangu aliokoka. Unatakiwa utubu kivyako, umwamini Yesu kivyako. Kuna watu wamezaliwa kwenye wokovu wakakuta wazazi wao namna hiyo, na wao wakafikiri wameokoka. Nataka nikwambie hivi, huo ni wokovu mmepewa lift wa baba zenu na mama zenu. Mnatakiwa mje wenyewe mseme, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mchungaji niongoza sala ya toba, kuanzia leo nageuka maisha yangu namfuata Mungu aliye hai. Vinginevyo Yesu hana mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Lazima uokoke, lazima uokoke. Mstari wa 9. Nikodemo anamuuliza, yawezekanaje mambo haya? Haamini. Kama leo watu wanavyosema kwamba inawezekanaje mtu kuokoka akiwa duniani, inawezekanaje? Yesu akawaambia, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Glory be to God. Wewe mwanadamu ndio unaona ni ngumu mtu kuokoka duniani, lakini hauokoki mwenyewe, unaokolewa na Yesu Kristo. Ndio maana alikwenda msalabani. Anasema hiyo kwa wanadamu ni ngumu, lakini kwa Mungu yote yawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 10, Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala hamtaki kuukubali ushuhuda wetu. Yesu anasema, nilikuwa mbinguni nililoliona, nilikuwa mbinguni kuna nililolisikia, ninalishuhudia, lakini ninyi hamtaki kufanya nini? Kuamini ushuhuda wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 12, ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Mtasadiki wapi? Maana yake anasema nini? Maana yake nini? Anasema ili kujaa, maana yake anasema nini? Ni kwamba ili kujua mambo ya mbinguni unahitaji ushahidi. Na mimi Yesu ni shahidi niliye mwaminifu, na washuhudia niliyoyasikia kwa Baba na kuyaona, kwamba ili mtu aende kwa Baba, aende mbinguni, lazima azaliwe mara ya pili. Ushuhuda wangu ni wa kweli, mimi ni shahidi niliye mwaminifu. Huwezi kumuona Baba kwa sababu tu unasali, huwezi kumuona Baba kwa sababu tu una dini, huwezi tu kumuona Baba kwa sababu umebatizwa. Anasema lazima uzaliwe mara ya pili. Ushuhuda wangu ni hakika, maana mimi ni shahidi niliye mwaminifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 13 unasema, wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Hayupo mtu aliyepaa kutoka mbinguni, aliyepaa kwenda mbinguni, isipokuwa yeye aliyeshuka. Na huyo sio mchungaji wako, na huyo sio mtume wako, na huyo sio nabii wako. Oh, ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiyo aliyepaa na yeye ndiyo aliyeshuka kutuletea ushahidi wa mambo ya mbinguni, kutupa hakika ya namna ambavyo tunaweza kwenda mbinguni na kukutana na Mungu aliye hai. Oh, chukua ushahidi wa Yesu Kristo, maana ni ushahidi usio na shaka, ni ushahidi wenye hakika. Akisema amesema, hakuna anayeweza kubisha ushahidi wa Yesu Kristo, maana yeye ni shahidi mwaminifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote uliko, unakonisikia, unakoisikia sauti hii ya kinabii inakuja moyoni mwako, Yesu anasema ninabisha mlangoni mwako, kwenye roho yako. Mtu akinifungulia mlango, nitaingia ndani yake, nitaketi pamoja naye, nitakula pamoja naye, nitakuwa na ushirika pamoja naye. Oh, umezoea kuwa na ushirika na mchungaji wako, lakini sio Yesu Kristo. Umezoea kuwa na ushirika na nabii wako, lakini sio Yesu Kristo. Umezoea kuwa na ushirika na mtume wako, lakini sio Yesu Kristo. Leo nataka nikwambie, Yesu ni zaidi ya nabii wako. Yesu ni zaidi ya mchungaji wako. Yesu ni zaidi ya mumeo. Yesu ni zaidi ya mkeo. Kama una ushirika na mme wako, oh, Yesu ni zaidi. Kama una ushirika na mke wako, Yesu ni zaidi, maana yeye ni shahidi aliye mwaminifu. Glory be to God.
Simama kwa miguu yako. Jesus. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningemwambia Yesu, nisaidie. Nihuishe tena imani yangu, niweze kukuamini kwamba wewe ni Mungu mponyaji, unayeponya maradhi ya roho na unayeponya maradhi ya mwili. Oh Bwana, nisamehe dhambi zangu. Oh Bwana, nifanyie check up. Kama kuna kiburi ndani yangu kinacholeta maradhi ya roho, nifanyie check up e Bwana. Kama kuna roho ya ukahaba kule ndani yangu, nifanyie check up. Oh, kama kuna choyo kule ndani yangu, nifanyie check up. Maana wewe ni tabibu, ni tabibu wa karibu, ni tabibu wa karibu. Glory be to God. Jesus.